ALI Kamwe anataka milioni 10 ya Mangungu, amepata clip yake, ambapo imeelezwa kwamba baada ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club kutaka klipu ya ahadi aliyoahidi ya kuifunga Yanga atoe milioni 10. Sasa mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ali Kamwe amejitokeza kuokoa jahazi, ambapo kwa mjibu wa taarifa ambazo zilikuwepo ni ile ambayo mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club Murtaza Mangungu aliweza kuuliza swali kwamba katika kampeni zake wakati anagombea uwenyekiti wa klabu ya Simba alitoa ahadi kwamba endapo atapita kunako klabu ya Simba kama mwenyekiti, basi ahadi pekee ya kwake ambaye ya kwanza ambayo ataifanya ni pamoja na kuifunga Yanga, kitu ambacho toka alivyoingia madarakani hajawahi kuifunga. Na ndipo ambapo akawajibu kwa kudai kwamba hamna sehemu ambayo ashawahi kuizungumza kwamba atafunga klabu ya Yanga, ila alizungumza kwamba ikiwezekana watakuwa na uwezo wa kumshinda Yanga muda wote. Na ndipo ambapo baadaye akadai kwamba kama kuna mtu ambaye anayo hiyo clip inayosema kwamba yeye atatoa milioni atafunga klabu ya Yanga, basi yupo radhi kuweza kutoa milioni 10. Na ndipo ambapo msemaji wa klabu ya Yanga Shabani Kamwe ndipo ambapo akaipata clip hiyo ambayo Murtaza Mangungu alikuwa akinadi ahadi zake wakati anagombea miaka hiyo takriban 4 iliyopita ili aweze kupitishwa na wajumbe wa klabu ya Simba Sport Club, na huku kudai kwamba anahitaji hiyo milioni 10 ambayo imeweza kuahidiwa na mwenyekiti wa klabu ya Simba Sport Club, kwa kuwa hapo ndipo ambapo aliweza kuahidi kitu ambacho ni kweli kabisa alikiahidi wakati yupo kwenye kampeni za uchaguzi ambazo zilikuwa zinafanyika na alichokuwa anagombania na wagombea wengine ambao walikuwa wanataka kitengo hicho. Lakini baadaye ndipo ambapo Ali Shabani Kamwe akadai kwamba anahitaji akutane na mwenyekiti wa klabu ya Simba ili aweze kumkabidhi milioni 10 zake kama alivyoahidi waandishi wa habari kwamba mtu yoyote ambaye ana clip au video clip au voice note ambayo yeye inamuonyesha kwamba aliweza kuahidi kwamba ataifunga Yanga endapo ataingia madarakani, basi atatoa milioni 10, kitu ambacho ni kweli alikizungumza wakati wa kampeni na kitu ambacho ni kweli ni hajaifunga Yanga mpaka dakika hii, na hakuna uwezekano kwamba anaweza kukaa madarakani na akaifunga Yanga, hivyo akatoe milioni 10.